Nasafiri kutoka jiji la Marigat, kaunti ya Baringo, kuelekea eneo bunge la Tiaty lililoko mashariki mwa kaunti hiyo. Kauli mbiu ikiwa ni fumbo la je, eneo la Tiaty litaimarika? Baada ya saa 30 nafika katika mtaa ulio katika njia panda inayoitwa Loruk. Naamua kuelekeza usukani mashariki zaidi hadi mtaa wa Tangulbei iliyoko eneo bunge la Tiaty. Nikizidi na safari yangu nakumbwa na tatizo la mawe mengi pamoja na vumbi jingi barabarani inayonifanya kusita sita njiani. Na hatimaye nawasili katika mtaa wa Tangulbei, eneo bunge la Tiaty. Ni adhuhuri ya mchana na jua linawanga kweli kweli. Japo wengi wamesalia makwao ili kuepukana na janga la korona, ni dhahiri kuwa mtaa huu shamiri wanabiashara wengi, kwani maduka yalikuwa yamesalia kufungwa. Tangulbei inabahatika kuwa na zahanati, shule ya sekondari kadhaa za msingi pamoja na umeme ya kutosha. Suala la kutiliwa shaka tu ni maji safi ya matumizi ya nyumbani na ya kunyunyiza mimea, ikizingatiwa kuwa eneo hili hupokea viwango vya juu vya joto kila mara mwakani. Baada ya pilikapilika zangu za hapa na pale, nanong'oneza na wakazi kadha walioko mtaa huo, na wengi wao wanajiuliza ni lini Tiaty litaimarika na kukimu mahitaji yao. Nazidi kusonga na baada ya dakika takriban 45 hivi natua mtaa wa Churo iliyomo katika wodi ya Churo Amaya. Biashara imenoga na utulivu upo kwa wingi. Juhudi za serikali ya kaunti imefua dafu, kwani umeme pamoja na mtandao ni wa kuridhisha. Mtaa huu pia inajivunia shule tatu za sekondari pamoja na mengine ya msingi. Zahanati ya Churo pia ni afueni katika wodi hii, japo kuna uhaba wa madaktari, dawa pamoja na manesi. Barabara katika wodi hii yameimarika kutoka hali duni iliyo hapo awali, kwani sasa yanapitika na ni pana kuruhusu uchukuzi bora katika wodi hii. Hisia mseto za wakazi wa Churo bado inaashiria kuwa wanajiuliza na wanasongwa na mawazo kama eneo bunge lao la Tiaty litaweza kuimarika zaidi kimaendeleo. Wodi mengine na baadhi ya tarafa katika Tiaty niliyoweza kutembea, kiwango cha elimu ipo katika hali tatanishi. Ukosefu wa nyenzo pamoja na mandhari duni ya kusomea bado ni donda ndugu kwa wanafunzi haswa wa shule za msingi.
Shule zingine nakuta watoto wako kwa mawe, wengine wako kwa miti.
Wanafunzi katika baadhi ya shule za msingi hulazimika kusomea chini ya mti, hukalia mawe badala ya dawati na hukumbwa na uchechefu wa walimu. Serikali ya Tiaty kupitia bodi ya CDF imefanikiwa kufadhili wanafunzi wa sekondari na wa vyuo vikuu, na hili ni afueni kubwa kwao, kwani sasa masomo yao inaenda bila bugdha yoyote. Kando na kiwango duni cha elimu, miundo msingi kwa jumla bado ipo chini. Ukosefu wa hospitali za kutosha na zahanati, upungufu wa huduma kwa wafugaji, uhaba wa maji safi pamoja na mtandao duni katika baadhi ya maeneo inasalia kuwa kero kubwa licha ya eneo la Tiaty kuwa na rasilimali za kutosha. Macho yote sasa yameelekezwa kwa mbunge wa Tiaty William Kamket pamoja na wawakilishi wa wodi zote nane ili kuhakikisha kuwa barabara zote ndani ya eneo bunge la Tiaty kutoka jiji la Chemolingot na viungani vyake, Koloa, Nginyang, Amaya na maeneo mengine yameboreshwa ili kufufusha imani ya wakazi kuwa Tiaty itaimarika. Wito pia unatolewa kwa Rais mtukufu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kuangazia swala la elimu katika eneo bunge la Tiaty.
By the end of 2018, our Leave No Child Behind policy will have delivered more classes, more teachers, and increased funding for students.
Timothy Naini, yamekuwa ni makala ya Shubiri.